Tukiachana na Idris Sultani ambaye aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba yeye hawezi kumposti Wema Sepetu kwa sababu anaona haina haja wala haitamsaidia kitu chochote, lakini hiyo imeweza kuwa tofauti kwa msanii wa Bongo Movie Aunty Ezekiel ambaye yeye ameonekana kumposti Wema kila uchwao, na kwenye ukurasa wake huo wa Instagram mpaka hivi sasa ameweza kuposti picha 7 ambazo ni za kwake yeye mwenyewe Aunty Ezekiel akiwa na Wema Sepetu. Na kutokana na wingi huu ambao amekuwa akiposti picha hizo, watu sasa wameanza kumshambulia kwenye sehemu ya comment wakidai kwamba anajishahua na anajifanya kwamba yeye ndo rafiki bora sana wa Wema Sepetu, na watu wakawa wanadai kwamba kwa nini alivyokuwa nje mlikuwa hampostiani kiasi hicho, kwamba sasa hivi ndo unamposti kiasi hicho, kwani unafikiri hizo posti anaziona? Watu wameendelea kumchamba Aunty Ezekiel kutokana na kitendo chake hicho cha kuposti, lakini yeye ameonekana kutokujali kwa sababu amezidi kuendelea kumposti rafiki yake na akionyesha jinsi gani anahuzunika kumpoteza rafiki yake huyo ambaye sasa hivi hayuko uraiani, yuko gerezani au tuseme yuko mahabusu kwa ajili ya kusubiri uamuzi wa mahakama juu ya dhamana yake ambayo yeye mwenyewe alikiuka masharti yake. Lakini pia Aunty Ezekiel amekuwa akiandika jumbe mbalimbali pamoja na caption za kusindikiza picha hizo. Ameweza kuandika, "It's great when two strangers become friends, but it's sad when two friends become strangers. Utabaki kuwa rafiki mzuri kwangu forever. Inshallah hili pia litapita." Akimaanisha kwa Kiswahili ni vizuri watu wawili wasiofahamiana wakiwa marafiki, lakini inaumiza na inaleta huzuni pale ambapo marafiki wawili wakawa watu wasiofahamiana. Lakini hakuishia hapo, akaweza kuandika tena kwenye picha nyingine akaandika, "Friends show their love in times of trouble, not happiness." Akimaanisha kwamba marafiki wanaonyesha upendo wao wakati wa shida au wakati wa matatizo, lakini sio wakati wa furaha. Na hii imekuwa kama ni kijembe akiwajibu watu ambao walikuwa wanamshutumu kwamba kwa nini wewe ulikuwa humposti wakati Wema yuko nje na umeanza kumposti sasa hivi wakati yuko gerezani na yuko mahabusu na vitu kama hivyo. Yeye ndo amewajibu kwamba marafiki wanaonyesha upendo pale mtu anapokuwa kwenye matatizo, lakini sio wakati wa furaha kama ilivyozoeleka na watu wengine. Wema Sepetu mpaka hivi sasa bado yuko mahabusu ili kuweza kusubiri mahakama itasema nini juu ya dhamana yake au juu ya maamuzi ya dhamana yake ambao alikiuka masharti. Tafadhali toa maoni yako kwenye sehemu ya comment. Je, unahisi Aunty Ezekiel anachofanya ni sawa? Lakini pia usisite kuweza kusubscribe Bongo Fasta kupitia hapa YouTube, lakini pia kutufollow kupitia Instagram kama Bongo Fasta.